Wenyewe wanasema hizi ni za ndani ambazo nimeona taarifa kutoka kwa Hans Raphael. Huyu ni mchambuzi kutoka Crown Media pale, ameandika kwamba Fei Toto ana mkataba na Azam hadi kufikia mwaka 2026. Ndani ya huo mkataba kuna kipengele cha kuvunjwa endapo italipwa dola 500,000 ambao ni sawa na kama bilioni 1 na milioni 300 hivi 55. Azam wanataka kumwongezea mkataba mpya, ila hadi sasa Fei hajakubali kusaini. Nachoweza kusema Fei anakaribia kurejea Kariakoo. Simba wana mpango wa kupushi hili dili mwezi Januari. Kwa hiyo Simba wanaweza katoa hiyo bilioni 1 na milioni 300. Kwa hiyo wanataka kupushi dili ili Fei aweze kuelekea pale kwa Simba. Hizi ni za ndani ambazo hazijathibitishwa, sio kwamba taarifa ambazo ni rasmi. Comment zimekuwa nyingi sana. Nimeona mchambuzi nguli Edo Kumwembe amesema kwamba Simba au Yanga wanaweza kutoa bilioni 1.3 kwa Fei au kwa mchezaji yoyote ndani ya bara la Afrika. Jamaa akawa anauliza hapo Edo Kumwembe. Hansi akaja kumjibu hapo akamwambia, bro, Aziz Ki kabaki kwa shilingi ngapi? Akawa anamuuliza hapo. Anasema ila Feisal na amelike posti yako. Jamaa amesema Feisal mwenyewe amelike posti ya Hans Raphael. Anasema Feisal hawezi kuongeza mkataba Azam, pesa sio kila kitu. Anasema sisi tunataka hela, hatutaki mambo ya kupush kama tupo leba. Anasema Simba wakitoa bilioni hapa ni ufala. Anasema amechoka sana kuona vikombe vinapita tu. Tuliwaambia hela ni jambo jingine, ila utawaonyesha nini wajukuu zako? Jamaa amecomment hivyo. Anasema Fei sawa na kunguru afugike. Anasema mbona mapema sana? Yesi anatafuta pesa, hana shida ya medali wala makombe, akae hapo hapo Azam, kuna pesa nyingi. Jamaa akawa amecomment hivyo. Anasema ni kweli kabisa tangu nianze. Okay, anasema kama Adolfu Mtasigwa tu mali ya utopolo Januari da, ila waandishi wa Bongo kama walevi wa pombe za kienyeji, ujuaji mwingi lakini akini hakuna wanalolijua. Anasema kwa dirisha kubwa lijalo inaweza kutokea, ila dirisha dogo quality yake na mipango ya klabu yake haitokuwa rahisi. Anasema hakika haya, anasema habari anasema Januari ifike mapema. Anasema Simba bingwa ila Fei mtu kabisa. Anasema anaanza kupotea kabisa. Anasema mtoto anatamaa sana huyu. Anasema umewaanza tena wala ukwaju. Anasema make kwanza ncheke. Anasema wanaona walikosea kuweka hela ndogo. Anasema huyu Hansi anaongeaga kama mlevi mo, atoe B na pointi zake, au hiyo Simba itakuwa inamilikiwa na mtu mwingine. Anasema kwa namna ambayo Jean Charles Ahoua ameanza, basi kuna umuhimu mkubwa wa kupambana kuipata saini ya Feisal. Anasema ukitulia vizuri tu sokoni unaweza kumpata mchezaji kama Fei na usivunje mkataba kwa hela yoyote ile. Huyu hapa anasema ushaanza porojo zako. Anasema kwa Simba watamlipa vizuri kuliko Azam. Anasema kama naiona B ya Yanga hiyo. Anasema oh, hongera gazeti sasa kutoka kwa babu zake. Anasema sijawahi kukupinga katika taarifa kaka, taarifa zako zimenyoka. Anasema ni kweli Simba wanaweza kumpata Feisal, lakini ninaamini itakuwa mpaka mkataba wake utapokwisha kabisa na sio katika nyakati hizi ana mkataba. Anasema acha uongo, taarifa zako zitafiti vya kutosha. Anasema hii taarifa nilijua ninayo mimi tu. Anasema huyu wetu mbona, anasema aende anakokwenda popote anapokuwa. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya sakata hili la Feisal Fei Toto kama atasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kama Januari wataweza kupush kwa maana ya kulipa bilioni 1 na milioni 300. What's your comment? Tuachia hapo sasa, comment, kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.